Ikiwa ni Alhamisi nzuri kabisa tarehe 5 mwezi wa 3 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na kwanza tukutaka radhi kwa kukosa magazeti takriban siku mbili ama siku tatu hivi. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema wachezaji wazuiwa kushikana mikono. Wanyama Alashabu Montreal Impact. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Eymael asema Simba ijiandae kisaikolojia. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Kiporo Man City Arsenal kupashwa Jumatano. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jiji. Na gazeti jingine, gazeti la Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema rais wa Kafu kutua nchini Machi 7, 2020. Ataweza kushuhudia mchezo ule wa Simba na Yanga ambao atakuwa ni dabi kubwa kabisa ya Afrika Mashariki. Habari nyingine nasema mchezo wa Yanga Simba, wachezaji kusalimiana kwa ishara. Manula asema alama tatu dhidi ya Yanga ni lazima. Na habari nyingine nasema Jurgen Klopp asema kipigo cha jana hakikuniumiza kichwa. Na Thabiti Zakaria achukua nafasi ya Jafar Eid Azam. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti nyingine, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Manara afutiwa matokeo Kill Marathon, Corona yaivuruga TFF. Na habari nyingine nasema Chelsea yaingoa Liverpool FA Cup. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Unajua Manara alichokifanya, alifanya kituko kimoja kwamba alichukua bodaboda akakimbia kaenda zake mbele. Kwa naambiwa Manara afutiwa matokeo Kili Marathon huko mkoani Kilimanjaro. Yanga Sports Club Simba Sports Club za Jimwambafai ni baada ya kushinda michezo yake ya hivi karibuni. Kwa hiyo sasa wanaanza kutambiana nani atampiga mwenzake hapo Machi 8 Jumapili kuelekea mechi ya watani wa jadi hapo Jumapili tarehe 8 mwezi wa 3 2020. Basi tusubiri tuweze kuona nani atakayeibuka mbabe katika mchezo huo. Na gazeti la Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema wape salamu zao Yanga. Ni baada ya Simba kutandika magoli 3-2 timu hii ya Azamfc. Sasa nao wanasema wape salamu, zamu inayofuata ya kwao Dar es Salaam Young Africans. Tusubiri hiyo Jumapili tuone nini kitakachojiri katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Dabi wamtegemea Rooney kuiua United. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Wanyama aachana na Tottenham. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Yanga tayari kuikabili Simba. Simba Queens haikamatiki. Ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti nyingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Eymael asema Kariakoo Derby nyepesi sana. Ulinzi kambi ya Yanga kama gereza la Guantanamo. Manara afutiwa matokeo Kili Marathon. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Majira. Na habari nyingine nasema mvua za tibua mechi VPL Mbeya City Coastal zikitakata. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu Eymael aitaka Simba uwanjani. Madaktari watoa angalizo corona kwa wachezaji. Na habari nyingine nasema wanariadha 9 kufuata viwango Djibouti. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Eymael ahidi burudani ushindi kuelekea mechi hiyo ya watani wa jadi. Na habari nyingine nasema Kagere, Bocco, Luis chini ya ulinzi. Martha Saranga afunguka kuimba gospel. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema wakiishinda Yanga kufuru ya mwaka Simba. Bocco, Luis, Kagere wawekewa milioni 80 mezani. Ukivaa tu jezi Jumapili milioni 2. Wajukwani unalamba milioni. Haya bwana, ni Simba ni jeuri ya fedha huko, wakiendelea kupewa mahadi kedekede. Habari nyingine katika gazeti nasema wasauzi watia mkono kuibeba Yanga taifa. Watumia kompyuta kuianika Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Simba yasema sasa tuleteeni tuwanyooshe. Sasa tuleteeni tuwanyooshe. Kombe la FA leo Alhamisi ni Derby versus Manchester United saa 4:45 usiku.
Kiingilio Atletico versus Liverpool majanga. Na habari nyingine nasema Klopp ashangaa kupigwa bao 8. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema imekaa vibaya ligi kuu England kuchezwa bila mashabiki, kisa ni corona. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 9, Tottenham ikizingua tu Harry Kane anasepa. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mwamuzi Yanga versus Simba, huyu hapa ni yule aliyempa kadi nyekundu Mkude, Simba wakang'oa viti. Achomolewa dakika za mwisho kuchezesha mechi ya Azam versus Simba. Dakika 45 tu kazi kwisha. Feitoto aitaka vita ya Luis Chama. Na habari nyingine nasema Simba inatafuna mmoja mmoja ikishinda 3-2 dhidi ya Azamfc. Luis Chama wapewa onyo Simba. Ni onyo gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Mbelgiji Yanga awapangia nyuso mpya Simba. Basi hilo ni gazeti la Sport Extra Alhamis tarehe 5 mwezi wa 3 2020 likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.